20 zimegonga kamili. Mwalimu wa Kiislamu karibu, dakika zako 20. Zikigonga 12 hiyo tumemaliza hiyo shughuli, tuweze kuingia kwenye maswali kama Mungu atajalia moja moja, au twende mpaka saa 2 pia ina wasiwasi. Taa ziko hapa, tutawasha ili kiweze kueleweka. Umekuja leo ustazi eh? Karibu kwa dakika 20.
Asante mwenyekiti kwa hilo inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Unaona kuzimu, sitaki kuongea.
Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye haonekani na hataonekana, yeye ni wa tangu na tangu, na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho, mtume wa watu wote. Pamoja na kwamba watu wengi hawampendi, lakini huu ndio ukweli wenyewe. Na vile vile kuitakia nafsi yangu cha Mungu na za ndugu zetu. Bila kupoteza muda, mada ya leo ni nzuri, ni kuhusiana na ibada. Na ibada ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ibada ni jambo ambalo limefunganishwa na kitu kinachoitwa dini. Yaani ukiwa na dini lazima uwe ni mtu wa ibada. Na kwa bahati nzuri siku ya jana tukaweza kupanuka kwa maandiko ya kwamba hamna pahala popote ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu au vitabu vya Mwenyezi Mungu vinavyothibitisha kwamba Ukristo ni dini. Pamoja na kwamba Wakristo wapo wenye kuifuata, lakini Ukristo wenyewe hauwezi ukapatikana ndani ya maandiko. Kwa hivyo mpaka ibada ambayo tukokuwa inafuatwa na baadhi ya watu inakuwa kwamba ni ibada ambayo ni batili, sio ibada ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa anairidhia. Pamoja na kwamba watu wako wengi, ibada ni nyingi, kuna ambao wanaabudu chini ya miti, kwenye mawe, wanaelekea milima, na vile vile kuna wale ambao ibada yao imewekwa ndani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hii ni kwamba huwa inaendana na vitendo na vile vile maneno, kwa sababu ibada ni kitendo ambacho kinachotendwa pahali. Watu wakienda wasujudu au waabudu kuelekea mlimani, hii inaitwa ni ibada. Kwa hivyo kitendo ndicho ibada. Sasa ibada hii ambayo tunaizungumza ndani ya maandiko ya Mwenyezi Mungu ni ibada ya aina gani? Hebu kwanza tuanze kukagua ndani ya maandiko matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ibada ni ibada, vitendo vyake, kwa sababu ibada ni vitendo. Ndio tafsiri ya ibada kwa ufupi. Kwa sababu ibada, ukisema ibada ni jina la Kiarabu, maana yake ni vitendo ambavyo vinavyofanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba kuna miungu wengi, kuna miungu mawe, kuna wengine wanasema ya kwamba ng'ombe ni Mungu. Kuna vitendo vile ambavyo vinavyofanywa kudhibitisha ya kwamba Mungu wao watu hao ndio Mungu wa kweli. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? 5:6 kitabu cha Qur'an. Hebu kwanza tuanzie kwenye bahari kubwa. 5:6, tuangalie kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasemaje.
5:6
Bila shaka
Inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu Mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Endelea. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Tulia. Mwenyezi Mungu anasema wakati mnapoenda kuswali, osheni nyuso zenu na mwosheni mikono yenu mpaka vifundoni, na vile vile vichwa vyenu mpaka vichwa vyenu, na vile vile miguu yenu. Hivi ni vitendo ambavyo huwa vinafanywa na Waislamu wakati wanapoenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na tafsiri ya ibada iliyokuwa sahihi ni kwamba ibada ni kitendo ambacho huwa kinafanywa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wana miungu wengi. Kuna wao ambao wanaosema ya kwamba miungu, kuna mungu mti, mawe, ng'ombe na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wakati mnapoenda kuswali nyinyi Waislamu, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, miguu yenu mpakae, na vile vile vichwa vyenu. Mwenyezi Mungu akaendelea kusemaje? 39:66 kitabu cha Qur'an, ya kwamba hii ibada katika miongoni mwa ibada wakati unapoingia katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Wenzetu watakaokuja hapa waseme ibada ambazo wanazofanya ndani ya nyumba zao ambazo zinawekwa na maandiko zinadhibitika. Inasemaje?
Si haya imeisha.
39:66, Sheikh, nishakwambia.
Ukitoa maelezo.
Nimeshatoa, nishasema 39:66.
Haya,
Kutoa aya nyingi sio nini.
inasema hivi 39.
66.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Ndio.
ndo napita maeneo hayo. Hii meza nayo bwana siweke vizuri. 66 inasema hivi, bali muabuduni Mwenyezi Mungu tu na uwe miongoni mwa wenye kushukuru.
Inasemaje? Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kitendo kile cha kwanza anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale waumini ambao waliomwamini Mtume Muhammad ya kwamba na mumwabuduni Mwenyezi Mungu tu peke yake, hakuna usije kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukija kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ndio ndani yake tunakuta kuna makafiri, ndio ndani yake tunakuta kwamba kuna washirikina kwa sababu ya kuabudu visivyo Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mwabuduni Mwenyezi Mungu peke yake. 403 kitabu cha Qur'an.
403 inasema
Ndio
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni kiboko kwa wampingao Mwenyezi Mungu.
ndani yake anasemaje Mwenyezi Mungu? Ndio inasemaje?
Inasema mwishapo kusali kuweni mnamkumbuka Mwenyezi Mungu, vile vile msimamapo na mkaapo na mlalapo ubavu, na mtakapopata amani mkawa katika salama, hapana vita, basi simamisheni sala kama desturi.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ehe. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaendelea kusema katika sura Nisa, anasema na mkisimama ili mkaswali na kuinama mwabuduni Mwenyezi Mungu, na wakati wa kuinama na mlao mlalapo ubavu au kwa kukaa, ya kwamba hakuna namna iliyowekwa ya kwamba kuna wakati ambapo unastahili ambapo kufanya ibada. Ibada kuifanya ni muda wote na siku yeyote unaifanya ibada. Sasa Mwenyezi Mungu anasema vitendo hivi ambavyo vinavyoambatana na maneno ambayo utakaosema hapo, hiyo ndio inaitwa ibada. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio ibada. Umwabudu Mwenyezi Mungu 36:60 mpaka 61.
Haya jaisha.
Maliza.
Inasema kwa hakika sala kwa Waislamu ni faradhi iliyowekewa nyakati mahsusi.
Hey! Ndio. Hey! Ndio. Hey! Mwenyezi Mungu akaendelea kusema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa sababu swala kwa mumin ni kitu kilichowekwa kwa wakati maalum, sio ya kwamba unakurupuka tu ndio unakuja kuswali. Swala ina wakati wake na inastahili kufanywa kwa wakati wake, Mwenyezi Mungu anasema. Sasa hebu tuangalie vipi Mwenyezi Mungu anavyozidi kusema 70 aya 5:97 kitabu cha Qur'an.
70
5:97
597 inasema
ndio inasemaje? Ndio wenzetu akija hapa sio kuja kuleta kashfa au lugha chafu.
Maandiko ndio yanahitajika kuelezea hii ibada wao katika nyumba zao za ibada wanaifanyaje, na je, ibada hizi ambazo wanazozifanya ndizo ambazo Mwenyezi Mungu anazoziridhia au alizoziweka ndani ya vitabu vyake vitukufu? Inasemaje?
597 inasema Mwenyezi Mungu ameifanya Kaaba hii nyumba tukufu kuwa tegemezo la maisha ya watu, na akaifanya ile miezi mitukufu pia tengenezo la maisha ya watu, na kule kupeleka wanyama Maka kujitia vigwe vya kuonyesha kuwa wao mahujaji.
Inasemaje? Ndio. Hey. Ndio. Ndio. Hey. Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Yote hayo ni kwa ajili ya tengenezo la maisha ya watu.
Ehe. Ndio. Shukrani. Ehe.
Amefanya haya kwa sababu mjue kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo katika ardhi na yalivyomo mbinguni, kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Hey. Kwa sababu gani? Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Hey. Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu anakuwa mjuzi. Katika mwanzo wa aya anaelezea umuhimu wa nyumba yake tukufu, ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika nyumba hii ya Maka ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa sababu ya kuabudiwa na wanadamu, kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi wakati mnapoabudu mna sehemu yenu mahususi ambayo mnafanya ibada. Sehemu yenu ni Mwenyezi Mungu ambaye ameitakasa. Kuna sehemu hata moja ambayo Mwenyezi Mungu ameitakasa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni lazima aweke sehemu tukufu ambapo sehemu hiyo ndiyo itakayokuwa ni makao makuu, pahala ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa anaabudiwa ndani yake. Hapa katika aya hii najua kwamba kuna mambo ambayo yatakuja kuletwa katika aya hiyo, lakini kuna kitu ambacho tunakisubiria hapo nyuma baada ya safari. Hapo kuna mtu ambaye tunasubiria kwanza aje atumbukie hapo kwenye hiyo aya kwanza, na nadhani itakuwa ni bora zaidi. 210
210 Qur'ani inasema, nasimamisheni sala
inasemaje? Nasimamisheni swala.
na toeni zaka na kheri mtakazozitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtazikuta kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Ehe. Kwa hivyo katika matendo ambayo tuliyosema ya kwamba ni ibada, matendo pia yakawa sio swala tu, pia kuna kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pia katika mambo ambayo yameelezwa katika aya hii, ndiyo mambo haya ambayo ili ibada yako iweze kuwa sahihi na iweze kukamilika, ni lazima kuandamana pia na mambo ya khairati ndani yake, mambo ambayo ni ya kheri ambayo yameelezewa ndani ya aya hii. Ndugu zetu tunawauliza tu kwa uzuri, bila lugha za kashfa, bila maneno ya ukali, ya kwamba je, ibada yao ambayo mnaoifanya ndani ya nyumba zenu za ibada ndio ibada sahihi ambayo Mwenyezi Mungu aliamrisha ndani ya vitabu vyake vitukufu? Na kama sio ibada sahihi ambayo mnaoifanya, hii ibada mnaoifanya mlitoa wapi? 22:77 Qur'an.
20 ngapi?
22.
22:77 inasema hivi.
Suratul Hajj. Suratul Hajj
Inasema hivi mwalimu.
inasemaje?
77 inasema, enyi mlioamini, salini, rukuni na sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Inasemaje? Ndio. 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 Ehe. Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kama wewe ni muumini unasema, anasema rukuuni, inameni na sujuduni, mumwabudu Mwenyezi Mungu. Wengi huwa wanasema kwamba kumsujudia Mwenyezi Mungu sio muhimu kwa sababu akina Yesu alisujudiwa. Ukija katika sijida zimegawanyika sehemu mbili. Ukisema kusujudu, kuna sijida ya kuheshimiwa mtu, heshima au sijida ya taadhima ambayo utaikuta ndani pia vitabu vingine. Kwa mfano 12 kitabu 100 Qur'an. Hapa kuna sijida mbili. Kwa hivyo nataka hapa tuelewane vizuri katika aya hii.
Ngapi mwalimu?
12 Suratu Yusuf aya 100. Hapa ndipo nataka tuwe makini ili tuweze kwanza kupambanua hizo aina mbili za sijida, ili atakayesimama hapa asianze kuchanganya changanya mambo.
Inasema hivi, na walipoingia kwa Yusufu aliwainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti cha Chake cha ufalme, na wote wakaporomoka kumsujudia.
Inasemaje? Ndio. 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 Sasa hapa tunaelezwa kuhusiana na Nabii Yakobo alayhi salam. Nabii Yusuf baada ya kwenda katika nchi ya Misri, wakati Yakobo na watoto wake 11 walipata habari ya kwamba Yusuf yuko Misri, wakaenda wakamsujudia. Kwa mtu aliyekuwa na upungufu wa elimu hapa anaweza akasema ya kwamba walimwabudu Yusufu, mpaka baba yake alimwabudu Yusufu. Lakini maneno haya je, yanapatikana kwenye vitabu vingine? 37:9 kitabu ni cha Mwanzo. 37 Mwanzo 9 aya yake.
37
Kwa sababu anaweza kusema hiyo ni Qur'ani tu imesema maneno hayo. Je, ndani ya vitabu vingine kuna maneno hayo ya Nabii Yusuf kusujudiwa?
na
Na kama ukija ya kwamba Nabii Yusuf kasujudiwa, basi mpaka baba yake alimuona mtoto wake kama Mungu. Ndiyo maana nikasema sijida ni neno la Kiarabu, maana yake ni kutaadhimu, ni taadhimu, kuheshimu. Unaweza kuna ibada aina mbili, heshima, sijida aina mbili, ya kumheshimu Mwenyezi Mungu na hii ya kumheshimu mtu au mfalme pahali, ni sijida mbili tofauti kabisa. 37:9 kitabu ni cha Mwanzo.
37:9 inasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua, mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Inasemaje? Ndio. Akasemaje? Ndio. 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 Tulia. Sasa Mwenyezi Mungu anaelezea ndani ya kitabu cha Mwanzo ya kwamba aliota ndoto Nabii Yusufu ya kwamba jua na nyota zinamsujudia. Maneno haya Qur'ani inasemaje? Hebu tuingie kwenye Qur'ani 12:1 au anzie 2 mpaka 5 aya yake, Sura Yusuf. Maneno haya yako
12
ili ukija hapa ukianza kusema Yesu alisujudiwa, hilo si la muhimu hilo. Kimsingi ni nani unastahili kumwabudu? Ibada inaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
12 ngapi?
12 aya yake ya pili, shuka chini mpaka aya ya 5.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani,
Ndio, enda tatu kabisa dingi kwa sababu ya muda.
sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kufunulia Qur'ani hii, na hakika ulikuwa kabla ya haya miongoni mwa wasio na habari hii.
Yaani hizo ya kwamba ndio, endelea.
Kumbusha Yusufu alipomwambia baba yake,
Alimwambia haya maneno ambayo Yusuf anaambiwa akumbushe ni maneno ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo 37 aya yake ya 9. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wakumbushe. Shuka chini.
ewe babangu, hakika nimeona katika ndoto nyota 11 na jua na mwezi, nimeviona vyote hivi vikinisujudia.
Ndio. Ndio. Endelea. Vinafanyaje? Vikimsujudia Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo maneno ambayo yanaelezwa ndani ya kitabu cha Mwanzo na Qur'ani suratu Yusufu, maneno haya yameshikana kitu kimoja. Sasa swali, je, Nabii Yusuf alikuwa ni Mungu? Hapana. Kwa hivyo hii sijida inaitwa ni sijida ya taadhima au sijida ya heshima, kumpa kiongozi yeyote au kumpa mtu yeyote wa heshima. Sasa hebu kwanza tuangalie 2:46. Kwa hivyo ukija kusema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu aliabudiwa, hapa bado utakuwa umenoa.
Ngapi?
2:46 kitabu cha Danieli.
2:46. Inasema hivi, huyu Danieli huyu kidume cha Allah.
Ndio. Ni Danieli. Na kama hutaipata uende 4:10.
Ngoja kwanza, kwa nini siipate bwana?
Dakika dingi zimebaki chache.
Usijali, ndio hivyo kunaendaga. Utamjua huyu nyango.
Amwangalie kwa sababu Onyango mimi mwenyewe binafsi yangu swali la 100% kwa inasemaje?
2:46 pata. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Danieli.
Ndio. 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 Sasa kwa kuenda kwa namna hii itaonekana ya kwamba naye Danieli alikuwa ni Mungu, lakini maandiko halisi yanasema kama vile Qur'an ilivyosema 22:77. Tunakuja sasa 22:8 kitabu cha Mwanzo au 7:11 kitabu cha Ufunuo.
7:11.
Ufunuo au 22:8 Ufunuo huo.
Ndo Ndio hivyo hivyo.
Tuone anastahili kusujudiwa ni nani?
22:8 nimefika. Hiyo 22:8 ndio
Kwa hivyo na nini ndugu zetu wa Kristo, mjiulize, Mungu peke yake ndiye anastahili kusujudiwa.
nami
Nyinyi wa Kristo huwa mnasujudu? Na kama mnasujudu, mnasujudu mkiwa mmeweka meza na mabenchi ndani kama hoteli, mtasujudia wapi? Mwenyezi Mungu anasema msujudieni Mungu. Inasemaje? 7:11.
22:8 inasema hivi, hiyo ndo niko hapo. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikaya maneno ya kitabu hiki Biblia, wamsujudie Mungu.
Ya kwamba ndio akamwambiaje malaika? Ndio. Ndio. Kwa nini? Shuka chini. Kitabu gani hicho? Ya kwamba swali, nyinyi wa Kristo huwa mnasujudu? Kwa sababu sifa hii kwanza ya kusujudu hii ni Waislamu peke yake ambao wanayo. Sasa mkija hapa mtuletee ya kwamba nyinyi wa Kristo mnasujudu, na kusujudu, mkisujudu mnasujudia wapi, ili hali humo ndani mmejaza meza na mabenchi?
Haya, asante. Asante sana shehe wangu kwa ibada, umetoa somo. Asante, nashukuru muda wako umefika, umetumia muda vizuri, dakika 20 sekunde 40. Asante. Mwalimu Dasha, ningependa unisomee aya mbili pale kwa meza kabla sijakunyanyua juu, alafu tuweze kuingia mada leo. Tunazungumzia ni ibada. Ipi ibada ya kweli ambayo mitume walifanya zamani na manabii? Kwa hiyo kama uko kwenye uwanja, haijalishi na dini gani, ningekuomba utege sikio kwa makini, usione labda usiumie roho au uone unaingiliwa. Hapana, ni vitabu vile. Nipe Methali 12:1 au uone labda unafinywa. Hapana, ni 12:1 Methali.
Methali 12:1.
Hapa ni maneno ya Mungu. Kazi yako njoo na kalamu, usikae kutosheka na kile ulicho nacho. Kaa mtafutaji kwenye riziki na elimu duniani maadamu naishi. Twende
Kitabu cha Methali 12:1 inasema hivi: kila apendaye mafundisho hupenda maarifa,
12:1. Kila mtu akija hapo ukipenda mafundisho basi unapenda maarifa.
bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Kwa hiyo ukiona mtu amelaumiwa alafu anachukia, wewe ni mnyama. Biblia inasema namna hiyo. Kwa hiyo nikikulaumu nabii wako hafai, tulia. Ukilalamika wewe ni mnyama. Au ibada yako haifai, unakuwa mtulivu. Qur'ani 12:100 tanbii, alafu nikaribishe mwalimu wa Kikristo. Qur'ani sura 12 aya 100 tanbii, alafu uweze kunyanyuka. Somo la leo ni ibada. Inasemaje? 100.
12:1
Tanbii yake inasemaje?
Inasema hivi: kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Suratu Yusuf. Kusujudiana. Basi kwa leo somo ni ibada. Qur'ani inasema kusujudu ni salamu ya zamani. Kwa hiyo ukisujudu maana yake umesalamia. Mwalimu, sitaki kuingia sana, mimi ni mwenyekiti tu. Nilikuwa natoa tu nasaha kidogo, dakika zako 20. Ibada ya kweli, mic mbona iko chini? Ibada ya kweli ya mitume na manabii ni ipi? Iko sawa sasa. Haya.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi amenijalia kuweza kuipata tena ya siku ya leo, ili niweze kuwafundisha wakaaji wa sehemu hii ibada ya kweli. Kwanza nataka nitoe salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema hii ya kuitwa Wakristo, haswa Waislamu, nataka niwasalimie asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimemsikiliza mwalimu wa Kiislamu, ikawa nimeona ya kwamba alilala na jeraha, amelala na jeraha tangu jana, maana vile amepanda amesema jana hakujapatikana andiko Ukristo ni dini, na jana tulimaliza mada na Yesu akawa ndiye dini, na wakakubali shetani alisilimu na akawa Muislamu. Nafikiri hiyo mada ilikuwa imeisha, haikuwa ya leo. Leo mada inahusiana na kitu ambacho kinaitwa ibada, ibada ya kweli. Ni mada ya jana, lakini mwalimu aliyepanda alianza nayo, usilalamike. Wewe ulipopanda ulianza na mada ya jana, ndio ikafanya mimi nianze nayo kama vile ulivyoanza. Mahali mwiba unaingilia hapo ndio unachomolea.
Sasa nimemsikiliza na amejaribu kuonyesha ibada wanayofanya msikitini, lakini hajaonyesha kama ni ya kweli. Yeye amesema ibada tunafanya msikitini ni hii, lakini hakusema ni ya kweli. Kwanza nipe Wakolosai 2:23. Hapa tuzungumzie ibada ya msikitini, tunazungumzia ibada ya kweli. Sasa kati ya ibada ya Wakristo na ibada ya Waislamu na ibada ya Waislamu, gani ibada ya kweli? Ungetuambia, lakini wewe umekuja ukaongea tu na husemi ni ya kweli ama ni ya uongo. Soma andiko hiyo.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ibada mliojitungia wenyewe.
Mambo hayo katika Biblia inadai kuna watu wametunga ibada, na ukitaka kujua ibada ya kutungwa kwa manabii, ibada hiyo haikuwa imetungwa juzi tu. Sasa mimi nataka niweze kuwaonyesha Waislamu pamoja na Wakristo ibada ambayo Wakristo wanafanya ni ibada iliyofanywa na manabii, alafu nionyeshe ibada Waislamu wanafanya ni ibada ya kutunga kwa manabii, ibada hiyo haipo. Sikiliza vile itakavyoenda. Kwanza nataka niweze kujenga mazingira kwanza. Sio kila ibada inakubalika. Hebu nisaidie 16:2 Yohana. Kuna ibada watu wanafanya, mtu anaua mtu na anasema anafanya ibada hiyo, nayo tukubali. Soma andiko hiyo. Kwa hiyo kuna ibada tunakataa, si za kweli, ni za kutunga. Soma andiko hiyo.
Watawatenga na masinagogi.
Aha.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye
Naam. Yaani saa inakuja atakapodhania mtu awauae.
ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Unaona, kuna wakati nafika mtu anaua watu na anasema ni Mungu anafanyia ibada. Tena ibada hii itakuwa ya kweli? Haiwezi kuwa ya kweli, hiyo tunaikataa. Ya pili, kuna ibada ambayo Mungu anakataza watu wasikuwe na ibada kama hiyo. Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya 14, Mungu anasema ibada ya masanamu hiyo sio ibada ya kumtolea Mungu. 10:14, kitabu ambacho kinaitwa Wakorintho wa kwanza.
10:14 wa Korintho wa kwanza inasema hivi, Biblia Takatifu inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Ndio inasemaje? Inasemaje? Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikibieni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada, lakini Mungu anasema tukibie, tusikuwe kwenye ibada kama hiyo. Ibada ya sanamu kibieni. Alafu kuna ibada nyingine, hebu nipe Petro wa kwanza 4 aya yake ya 3. Mungu anasema ibada ya sanamu isiyo ya halali. Kwa hivyo kuna ibada ambaye sio za halali, kama ibada ambayo Waislamu wanafanya sio ibada halali. Nataka usikie ushahidi nitakayetoa. Soma hiyo.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi
Aha. Safi. Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo
na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
na ibada ya sanamu isiyo halali. Kwa hivyo hiyo ibada Mungu anasema hiyo si halali. Ibada ambayo watu wanatakikana watoe kwa Mungu ni ibada gani? 12:28, kitabu kinaitwa Waibrania. Ibada iliyo bora ndio inafaa kutoa kwa Mungu. Si ati kila ibada Mungu anakubali. Kuna ibada Mungu anakataa, kama zile ambazo nitaonyesha. Waislamu wana ibada ambazo Mungu hakubali, manabii hawakufanya, Waislamu wametunga wakati Muhammad amekuja. Soma andiko hiyo.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Safi. Aha. Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Kwa hivyo ibada ambayo Mungu anataka tumtolee ni ibada ambayo ni ya kumpendeza, sio kila ibada tu. Nimeona amezungumzia kusujudu akadai tu hiyo ndio ibada, lakini kusujudu ambayo anauliza, anasema nyinyi wa Kristo mnasujuduje kama kuna viti? Takuonyesha baadaye. Hiyo ni elimu ambayo kidogo hauna. Mwalimu wangu naomba unisaidie 9:1, kitabu kinaitwa Waibrania. Kuna ibada zingine ambayo saa hii hazifanyi kazi, zimepitwa na wakati wake, kwa sababu zilikuwa na lengo. Kwa mfano, walikuwa wanachinja zamani, walikuwa wanachinja mwana kondoo, wanamfanyia Mungu ibada. Leo hatuchinji, hiyo ibada imekoma. Soma andiko hiyo.
9:1 Hebrews, Waebrania nasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada.
Hey, ndio unaona kuna agano la kwanza na lilikuwa na kawaida za ibada zake, na kuna agano la pili tena lina kawaida za ibada zake. Soma tukiteremka chini.
Endelea kusema na patakatifu pake pa kidunia.
Naam. Sasa hiyo katika patakatifu pake pa kidunia. Sasa ibada ambayo ilifanywa lazima iwe na mahali fulani ya kufanyiwa ibada hiyo. Kwanza katika vitabu ambavyo vilitangulia, Torati, Zaburi, Injili, hakuna nyumba ya Mungu iko Maka, hakuna. Na wala hakuna nyumba inaitwa msikiti, ilikuwa ni ibada, hakuna. Sasa kile ambaye nataka nikuletee ni ya kwamba nyumba ya ibada ambayo ilijengwa ya kwanza ilijengwa wapi na ilijengwa na nani? Nyakati wa Pili 3 soma 1. Hiyo ndiyo nyumba ya kwanza ya ibada ambayo watu walikuwa wanafanya ibada, alafu tutaingia ndani tuone ibada ile ilikuwa inafanyika ndani, ilikuwa inafanyika ibada gani? Waislamu wanafanya ama wanafanya ingine kwa msikiti? Soma andiko.
3:1 Nyakati wa Pili.
Hey.
Ndipo Sulemani akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu.
Unaona, nyumba ya Mungu ikajengwa na Suleimani huko Jerusalem, si Maka. Maka ni nyumba ya kutunga tu. Waislamu walitunga wakajenga nyumba Maka ambao wanadai ni ya ibada, lakini sio nabii wa Mungu aliyejenga. Ukisikia hata Ibrahimu alijenga, ujue hiyo si kweli, kwa maana nyumba ya Mungu ya ibada imejengwa Jerusalem na vile vile ilijengwa na Suleimani. Sasa ndani ya hiyo nyumba ya ibada ni kitu gani kilikuwa kinafanyika ndani? Nipe Nyakati wa Pili 5:13. Nyumba ya ibada mitume walitumia, manabii walitumia, ilikuwa na ibada inafanyika ndani. Ibada gani? Soma 5:13.
Inasema 5:13, hata ikawa wenye panda na waimbaji
Hata ikawa wenye pada na waibaji walipokuwa kama mmoja.
walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu.
Unaona, hii ni nyumba ya ibada, kulikuwa na waibaji, kulikuwa na kwaya ndani ya nyumba ya ibada. Hiyo Waislamu msikitini mko na kwaya? Kama hamuna kwaya, ibada yenu ni ya kutunga, si original. Maana ibada ya original katika nyumba ya ibada kulikuwa na waibaji, kulikuwa na kwaya, lakini ibada ya kutunga waibaji hakuna, kwa sababu ni ibada ya kutunga. Nipe Nyakati wa Pili 29:28.
Nyakati wa Pili 29, Biblia Takatifu inasema hivi, wenye kunukuu na kuandika 29:28, na kusanyiko lote wakaabudu,
28 inasemaje? Ndiyo, na kusanyiko lote wakaabudu.
waimbaji wakaimba.
Kumbe mahali kunaabudiwa, mahali kunafanyiwa ibada, watu wamekusanyika kwa ajili ya ibada, bado kuna waibaji. Sasa leo Waislamu wanakusanyika msikitini, alafu vile vile hawana waibaji. Ya pili, mahali ambapo kulikuwa na ibada, kulikuwa na ibada katika watu wamekusanyika, walikuwa hawagawanyiki, hata wanawake pande yao, wanaume pande yao. Katika Biblia watu walikuwa wanagawanyika kwa matanga, mtu akikufa wanagawanyika, lakini kwa ibada, nipe kitabu kinaitwa Nehemia 8, Nehemia 8 aya yake ya 3. Watu wakati wanapofanya ibada wanakusanyika, wanaume kwa wanawake, wanafanyia Mungu ibada. Lakini ibada ya kutunga leo, Waislamu wanajenga msikiti, wanawekea wanaume mlango yao, wanawekea wanawake mlango wao. Hiyo ni ibada ya kutunga, sio original. Soma andiko hiyo inasemaje?
8:2 Nehemia. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake.
Ehe, unaona, akaleta torati kwenye kusanyiko la wanaume na wanawake. Lakini leo ibada ya Waislamu wametega wanawake, wanaume ndio wako na imamu. Unaona eh? Hiyo si ibada original, hiyo ni ibada ya kutunga. Inafanyikia kwenye nyumba ya ibada, ndani yake kuna nyumba, ndani yake kuna waibaji. Ya pili, kuna mahali ambapo Mungu alikuwa ameelekeza watu waangalie. Maana hebu nisaidie 5:5 za Ezekieli 5:5 Ezekieli. Kuna mahali ambapo Mungu alikuwa amechagua watu wakuwe wanaangalia wakati wanapofanya ibada, lakini leo hatuangalie huko. Nitakuonyesha kwa nini hatuangalii. Teremka chini.
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeuweka kati ya mataifa,
Mungu anasema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa, zinafanyaje?
na nchi za uzunguka pande zote.
Unaona, Mungu anasema Yerusalemu ameweka katikati ya dunia, nchi zote zinazunguka. Hiyo ndiyo mahali Mungu alichagua watu waangalie.
Mungu hajawahi kuangalia Maka, hajawahi kuchagua Maka. Maka ni ibada ya kutunga. Alafu vile ambavyo huyu Muislamu ni mjanja, amekuja akazungumzia ibada tu za juu juu, lakini hakutuambia Maka kuna ibada ambayo wanafanya ambayo manabii hawakufanya huko Maka. Nipe Korani 2:158. Ukija hapa tena upande uniambie nani alifanya ibada kama hii duniani. Ukipanda hapa ukuje uniambie ni Ibrahimu alifanya, ni Nuhu alifanya, ama ni Suleimani alifanya. Soma tusikie.
Inasema 258, hakika Safa na Marwa
Ewe Qurani, Safa na Marwa, majabali mawili
majabali mawili yanayofanyia ibada ya kusali huko Maka.
Unaona Waislamu wako na ibada, wanazunguka milima Safa na Marwa. Hiyo ni ibada wanafanya Maka. Ya pili, wana ibada wanaenda kupiga shetani na mawe. Ni nani ambaye alikuwa dunia hii alipiga shetani na mawe? Ukija hapa utuambie, hiyo ni ibada ya kutunga, ya kuzunguka Safa na Marwa na ya kupiga shetani na mawe. Haikuwepo, mumeanza nyinyi Waislamu na mumeitunga. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 6:10, kitabu kinaitwa Danieli.
Naam.
Danieli wakati alipokuwa anasali hakuangalia Maka, alikuwa anaangalia Yerusalemu. Lakini nyinyi mmekuja mkaleta Maka kwa sababu ibada yenu ni ya kutunga na Mungu anaikataa. Soma andiko hiyo.
6:10 Danieli inasema, hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake alikuwa amefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio. Safi. Aha. Maliza.
Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali.
Unaona Danieli hakuangalia Maka, Danieli aliangalia Yerusalemu. Sasa ibada ambayo inaangalia Maka leo ni ibada ya kutunga. Kwa nini leo sisi hatuwezi tukaangalia Yerusalemu? Tunamuuliza Yesu, kulikuwaje? 4:19 Yohana. Yesu anasema sasa hatutaabudu Mungu tukiangalia milima. Hapana, tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndio ibada ambayo leo ni ibada ya kweli, kuabudu katika roho na kweli, si kuangalia kama neti ya Kasimu hapo hapo. Hiyo imepitwa na wakati, ndugu yangu. Soma hiyo.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii.
Aha. Safi.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba yetu aliabudu katika mlima huu.
nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patapasapo kuabudia.
Aha. Safi.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtaabudu Baba katika mlima huu
Akamwambiaje? Mama, unisadiki, saa inakuja hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Nyinyi
Ni kweli, na ilikuwa kabla ya Pasaka. Mwalimu wangu, nipe 13:13 hadi 14 nikuonyeshe kutawala kwa Wakristo ni kutawala gani.
Naam. Yohana
Alafu nikuonyeshe nyinyi mkiosha macho, uso na miguu mnaosha kwa nini? Unajua hujui. Soma hiyo.
inasema hivi, basi ikiwa mimi ndiye mwalimu na Bwana nimewatawadha ninyi mguu, basi mwapasa nyinyi kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi.
Ndio. Safi. Aha. Kumbe sisi kabla ya Pasaka tunatawalana miguu sisi kwa si, hatujitawadhi, tunatawalana.
Kwa sisi.
Kabla tukule Pasaka tunatawalana. Sasa wao vile wanaosha wafanyeje? Nipe ukweli mwaminifu.
Naam.
Kitabu ya kwanza na ya pili.
Naam.
Ukurasa wa 37 hadithi ya 52. Soma.
Inasema hivi ukurasa wa 37.
Inasemaje? Ndio.
Inasema inasema hivi, anapotawadha mja Muislamu anapokosha uso wake yanatoka madhambi yote,
Ukurasa wa 52. Aha. Anapoosha uso. Kumbe wanaosha uso ndio nini itoke?
dhambi,
Kumbe wanaosha dhambi na nini?
madhambi ndio yatoke.
Aya, kwa nini sisi sasa hatuwezi kwenda kuosha? Nipe Yeremia 2:22. Yaani nyinyi mnaosha dhambi na maji. Ninyi watu vipi?
Yeremia 2:22 inasema, maana japojiosha kwa magadi na sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu,
Ndio. Inasemaje? Maliza. Umefanyaje? Kwa hiyo sisi hatuwezi kutawala kwa sababu hatuoshi maji na nini?
na dhambi
Kwa maana hata ukiosha na maji bado inabaki, lakini wao wanadanganya inatoa.
inabaki hapo hapo, inatoka.
Funika hiyo. Sasa nikuonyeshe, hata Muhammad mwenyewe hakusujudu. Chukua Bulughul Maram ukurasa wa 48. Hey, hata Muhammad mwenyewe hakusujudu, hakuinama kama Waislamu. Sikia hiyo, hakusujudu.
Hakusujudu kabisa. Inasema zaidi, inasema hivi, Zaid bin Thabit amesimulia kuwa nilimsomea Mtume Suratul Najm wala hakusujudu, hakusujudu Mtume.
Inasemaje? Amesimulia kuwa aje? Aha. Kumbe hakufanyaje? Kumbe hata Muhammad hakusujudu. Alafu hivi akaja akasema leo hatuzungumzii siku ya ibada, leo tunazungumzia ibada. Kila tendo la ibada tunazungumzia nyumba ya ibada, siku ya ibada, ibada inafanyika nini ndani, yote tunafundisha. Mwalimu wangu akaja akasema sisi hatusujudu.
Naam.
Ninawaambia kusujudu ni tendo la kunyenyekea. Nishatoa maandiko mengi, nipe 3:14 ya Efeso niwe nimemalizia.
3:14 Efeso
Na hapo kujibu swali.
inasema hivi, alisema kwa Qur'ani hakuna.
Uliuliza swali yako hivi, wapi kwenye Qur'ani kumesema Waislamu wasiibe?
Naam.
Ametoa.
Anasema hiyo hajaandikwa.
Uliza kitu Yusufu, jibu vile umeulizwa. Usiseme kusema tu sijui. Hiyo ni sawa, inakubalika. Soma hiyo.
Kidume cha 9 inasema, kwa hiyo nampigia baba magoti.
Kumbe baba ndiye tunampigia nini?
Magoti.
Kwa hiyo tunasujudu, tunampigia Mungu nini?
Magoti.
Hiyo funika sasa. Tuingie kwenye Qur'ani. Qur'ani inakubali Waislamu waibe 5:5. Naomba unisaidie manusi yake.
Qur'ani kwa wapi?
1:5.
Qur'ani sio?
Qur'ani kwanza ni kuharibu mliharibu. Qur'ani inasema kulikuwa kwaya, lakini Waislamu wamekataa nyimbo. Ndio nikawaambia ibada yenu ya saa hii ni ya kutunga. Sikia Qur'ani vile inasema.
Inasema hivi 1:5, wewe ndiye tunakuabudu na wewe ndiye tunakuomba msaada.
Inasemaje?
Lakini
Hapo hiyo manusi yake.
inasema hata wazee wanawake wa zamani kabla mambo ya kuharibiwa wakiimba,
Hata wanini? Wakifanyaje? Kumbe watu walikuwa wanafanyaje?
wanaimba,
Lakini Waislamu ndio
waliharibu maneno.
waliharibu maneno. Akaja akasema bana, mtu ambaye anaiba atafanyaje? Atalia.
Hajatalia.
Chukua kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad. Kumbe wale wanaiba wanalia. Chukua ukurasa wa 31. Alafu anasema ni mashairi, ni nyimbo.
Mtume alifurahi na nyimbo hii.
Mtume alifurahi na shairi ama nyimbo?
Nyimbo si shairi, maandiko nyimbo.
Kumbe si shairi. Alafu akafanyaje?
Akawachia watu waimbe,
Kumbe aliwachia watu wafanyaje?
maswahaba kama waimbe.
Waimbe. Nyinyi mnataka kuimba. Ninawaambia ibada yenu ni badia, ni ibada ambayo haijakubalika. Ndani ya nyumba ibada kuna kwaya, lakini kwa msikiti hakuna kwaya. Tangu tuingie hapa tumalize, hamjasema ibada ya kupiga shetani na mawe ilikuwa kwa kina nani? Kuzunguka Safa na Marwa hamjazungumzia. Kwa hivyo nafikiri wasikilizaji wameelewa. Shukrani, Mungu awabariki, neema ya Bwana wetu iwe pamoja nanyi, mbarikiwe sana.
Haya, asante walimu wa Kiislamu, muda umefika. Nafurahi. Ningependa nani akuja atoe dua, Mkirene au shekhe wangu, toa dua. Kesho tutaendelea na mada tena, kesho inaendelea. Nafikiri muda umefika, wakati mzuri na ni wakati wa kukamilisha ama kutamatisha kwa dua, tuweze kuingia Programu zingine za jioni. Tunashukuru sana wale wamesikiza wote, Wakristo kwa Waislamu. Kesho tunawakaribisha, tuko hapa tena kesho bado tunaendelea na mada. Yusufu, karibu sana bwana. Utoe dua alafu tuendelee.
Hatari sana. Yaani hamna swali lingine? Haya bwana. Hatari sana. Huyu ndacha huyu. Tutaonana kesho. Sisi tunamaliza kesho swali. Utaona moto wewe. Haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi na uhai. Si kama vile sisi ni wazuri kuliko wale waliotangulia jana na juzi, bali ni kwa huruma yake Mwenyezi Mungu na mkataba wake na sisi haujaisha, ndio maana tupo. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena leo tunaona anga alhamdulillah, kulikuwa na manyunyu kiasi, ni kwa sababu ya kuondoa vumbi isiwavumbikie wanadamu ili waweze kumwabudu vizuri. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kutuvumilia kwa ajili ya maneno yanayozungumzwa na vinywa vya wanadamu. Utusamehe sana madhambi Mwenyezi Mungu, tumekosea kwa kuzungumza, pengine kwa kuangalia ama kwa kusikia pia ni dhambi. Mwenyezi Mungu utusamehe sana madhambi hayo, na hawa ni waja wako umewaumba. Enyi wanadamu mliumbwa na Mwenyezi Mungu, maneno mliyoyapokea kutoka kwa vinywa ya wafundishaji yaliyotolewa katika vitabu, yatieni nyoyoni, mtafakari ili muweze kujua ukweli uko wapi. Huo ni uamuzi wa wale watu ambao wanatusikiliza. Mwenyezi Mungu akienda nyumbani wapeleke salama, na kama mvua itanyesha nyingine, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe mvua ya salama, mvua ambaye haina uharibifu, mvua yenye utulivu, ambaye tutapata mazao kwayo, ambayo mazao pia yatatusaidia Mwenyezi Mungu. Watu hawa ni wakwako, uwabariki sana, na ukiwarudisha kesho kwa ajili ya kusikiliza maneno yako Mwenyezi Mungu pia tutashukuru. Kwa hiyo tukienda manyumbani, wazee na waombeni, muende manyumbani mapema, sio mnaenda usiku giza giza, wamama wamechoka kuwangoja, wewe unafika saa 8, mkifunga huu mjadala wenu nyumbani. Na wengine hapa hawana hata mabibi, sijui itakuwaje. Muende manyumbani, watoto wanaongoja, wazee wanaongoja, na wamama na nyinyi pia wazee wenu wakija wakaribisheni kwa shangwe na huruma na amani, kwa sababu wamechoka kutafuta riziki, na hata wamama pia wanatafuta. Mzee akija umkaribishe nyumbani salama. Kwa hiyo kwa hayo machache tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tukimtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endeni nyumbani kwa amani, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana mkeni Wakristo, msiende nyumbani.